Nisamee makosa lotenda before, wewe before, baby I'm sorry.
Umenigeuza popo, mtoto wa mwenzako, sasa michosho, nimeshindwa kukuvumilia.
Baada ya kufunga mwaka na video wimbo wake alomshirikisha Abdu Kiba uliobatizwa jina la Popo, msanii wa kike wa miondoko ya kizazi kipya Dalila Led anajiandaa kutoa wimbo mpya utakaomshirikisha kaka yake na Abdu Kiba, Ali Kiba. Dalila ambaye kwa sasa anajiita Dalila TZ ni shabiki mkubwa wa wasanii hao ndugu wanaofanya vyema katika game, ameambia E-Newz kuwa kolabo hiyo mpya na msanii Ali Kiba inatarajiwa kuwa hewani mwishoni mwa mwezi ujao. Dalila TZ amesema kuwa wimbo huo mpya umebatizwa jina la Sogea Baby unatarajiwa kufanywa shooting nchini Kenya, huku diva huyo chipkiza akiweka jina yake kubwa kujitangaza nje ya nchi, huku akijiendeleza vyema na kazi zake za ujasiriamali za biashara za kuuza nguo za kike. Huyo ndio Dalila TZ baby. Welcome back. We're waiting for that new song Sogea Baby.
Miaka mitatu nyuma, M-Rapper used to be a fan. Hizi picha za mastan shabandika sana ukutani, nyimbo za Prof Jenli, jua line hadi line, hapo nipo hood, mtu mzima sina raman. I remember made a wish nije kwa mkali wa kuchana.
Rapa anafanya vizuri katika game ya muziki hapa Bongo akiwa na umri mdogo tu. M-Rap Lion ameweka wazi kuwa amekuwa na historia nzuri kimuziki, ambapo kipindi cha nyuma akiwa shuleni alikuwa akiimba kwaya na kupiga ngoma na pia sambamba na kufundishwa muziki kiasi. M-Rap amesema kuwa alikuwa na uwezo mkubwa katika kupiga ngoma na kujipatia umaarufu shuleni na vile vile uwezo wa kuimba, akiwa ameanza kuonyesha uwezo huu katika ngoma yake mpya. Tumsikize M-Rap Lion. Huyu ni Lion.
Zima tulikuwa tunaimba kwaya, kwa hiyo tulikuwa tunajifunza kuimba kwa kutumia yale manota na tulikuwa tunaelekezwa hivyo. Ilikuwa ni lazima uwepo kwenye kwaya ya shule, na nakumbuka nilikuwa tunapiga sana ngoma kama ngoma 8 hivi zikiwekwa na nyimbo za dini zile zilikuwa zina nani, naweza nikaenda nao sana, na nilikuwa mpiga ngoma maarufu sana pale shule kipindi hicho. Mimi ninao uwezo, kama kuna ngoma yangu mpya ambayo nimeanza kutoa video, ukisikiliza vizuri ile chorus ya Amani, kuna sauti fulani za chini kama za kuimba nimeziweka, na niliziweka kwa sababu tayari nina knowledge ya kujua kwamba hapa ninatoka au nipo kwenye key.
Maandalizi ya tamasha kubwa kabisa la muziki la Tigo Kiboko Yao yameendelea kupamba moto, ikiwa leo hii zimebaki siku 4 tu kuelekea siku kubwa kabisa ya tukio hili Jumamosi hii pale Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. E-Newz leo imefika eneo la tukio Leaders Club kujionea maendeleo ya maandalizi na kuzungumza na mafundi pia kuhusu hatua walizozifikia katika maandalizi mpaka sasa katika kuhakikisha eneo hilo linakuwa na viwango vya kimataifa.
Maandalizi yanaendelea vizuri, hatua hapa ifikia nzuri kabia mpaka itakuwa siku ya Alhamisi itakuwa tuko poa. Yeah, maandalizi yanaendelea fresh tu. Vitu vitakuwa vingi, itakuwa light ya kutosha kwanza, itakuwa na stage kupanda na kushuka, tutakuwa na 4H kama tatu hivi. Beli za kutosha, usalama wa watu kama kawaida.
Kwanza waje wafurahie kitu cha pekee yake ambacho kimeandaliwa na Tigo. Cha pili, kama Watanzania waje waone onyesho tamu lenye saundi tamu, lights tamu, kila kitu kwa furaha yao. Tuko kwa ajili yao hapa. Kiboko yao. Tunamaliza shughuli. Asante sana.
Kumbuka kuendelea kujiunga na vifurushi vya wiki ama mwezi kupitia line yako ya Tigo na utabahatika kuwa kati ya watu 6,000 wa kwanza katika siku. Tigo watakutumia ujumbe kukujulisha, na ujumbe huu utaujibu kwa neno kiboko yao ili kuweza kutumia code number ambayo itakuwa ndio tiketi yako. Kumbuka hii ni Tigo Kiboko Yao.
Simba kula mtu easy, but mtu kula Simba, that is the wonderful story. Me to love the hater easy, but the haters to love me, that the wonderful story. Yo, BHHDD Baghdad Marvelous himself, wengi wananiita PG Kweka. Usiache kuangalia E-Newz. Yo, Channel 5.
Yeah, it's all about entertainment here on East Africa Television. Me Dominic Nyalifa, Chezea Nyalifa ni 2015 mwaka wetu, au sio? Na nguruma tu like a lion. Kuna hala 5 yetu, kuna picha nzuri kabisa za baby kapiga 5 huku bro akitabasamu. Anasema hala E-Newz, naitwa Kiska Christopher from Moshi Majengo kwa Mtei, nikishow love na mtoto Blessing tukiwa Moshi, hala kwa brother George Lewis, Joram Christopher na Bakari Mzafa. EATV 2015 is the biggest channel in East Africa. Tunakubali mshikaji wangu, tuko juu kama kawa. Chezea. Yeah, kuna picha hapa, hata kama picha imechelewa Washikaji zangu, E-Newz haimwachi shabiki wake dogo hapa na graduate, au sio? Ni Paul Saliboko wa Kivule, Dar es Salaam, na wasalimu walimu wote wa Kingdom Heritage Model School Banana, wakiwemo Teacher Pendo, Mary na wengine wote. Walimu asanteni kwa kunifundisha na kumaliza pre-unit. Hala five, thank you very much. Ya, kuna dada hapa yupo na watoto ametokelezea, amependeza sana. Anasema hi News, naitwa Romana nikiwa na mwanangu Justin na wadogo zangu Sunday na Corinne. Tunaangalia E-Newz ya Dominic Nyalifa. Hala five kwa mwanangu William Castro akiwa na mama yake Magdalena wakiwa Mbeya. Thank you very much. Keep on watching your station. That's East Africa Television. It's me, Dominic Nyalifa. Keep it real and keep watching your station. Nazima Z.